Habari zenu ndugu zangu, mi naitwa Farhat. Karibuni sana katika channel yangu hii ya mapishi na asanteni sana kwa kunitembelea tena siku ya leo. So leo nawaletea new recipe and mapishi yetu leo yanaitwa uji wa shurba. So uji huu unaweza kupika in three different ways. Kwanza unaweza kupika kutoka ngano nzima nzima au unaweza kupika kutoka only oats au unaweza kuchanganya oats na ngano nzima. But for me, leo nachanganya ngano na oats. Na mwenyewe ukitaka unaweza kupika uji wako kutoka kwa nyama peke yake au nyama ya kuku au samaki au unaacha hivyo hivyo, yani plain. Leo nahitaji ngano nzima nzima, oats, tangawizi na kitunguu saumu, mint ya kausha, bizari ya manjano, kotimir, bizari ya biriani, chumvi, mdalasini, maji ya limao, zaitun. Na zaitun kama zina seeds in the middle then zitoe seeds before hujaweka kwenye uji. Pilipili na pilipili mboga. Carrot, hiyo carrot moja kubwa. So saizi kosha nyama yako alafu itie kwenye pot and then weka tangawizi na kitunguu saumu and then na chumvi and then after that tia maji ya kutosha. I think ukiweka mpaka ukave nyama yote is okay kwa sababu unataka iwe very very soft. Cover pot yako. Ukiwa na pressure cooker then itakuwa vizuri sana kwa sababu itaiva mapema. So nyama yako ikiiva, weka all carrots na spices zote na oats, alafu changanya vizuri, alafu tia ngano nzima nzima, alafu changanya tena vizuri and then tia maji ya kutosha kwa sababu ya carrots na oats ziive. By the way, ngano nzima nzima imeshazichemsha, so they're already soft. Tia your pilipili na pilipili mboga, alafu changanya vizuri and then this is how it's gonna look kabla hujapika. Alafu funika your pot and then, lakini make sure unatazama karibu karibu kwa sababu utaki uji wako uungue. So once uji wako umeiva, stir kidogo, alafu ndio weka kwenye kisahani cha uji or wherever you gonna una save uji wako. So yeah, uji wetu umeshaiva, tayari kuliwa. Ukitaka recipe hii iko ready kwenye website yangu, nitaweka direct link kwenye description box yangu. Ukiclick tu itakupeleka moja kwa moja where there's a recipe. So yeah. Asanteni sana kwa kunitembelea and I hope to see you kwenye video yangu mpya ya next time. Thank you so much. Bye. Ukitaka new updates unaweza kunipata mitandaoni mingine like Facebook, natumia Farhat Yummy, Snapchat natumia Farhat Yummy, Twitter natumia Farhat Yummy, Instagram natumia Farhat Yummy, na unaweza kutembelea mtandaoni wangu unaitwa Farhat Yummy. But you can say, unaweza kusearch www.farhatyummy.com.